Sasa tungali kwanza hapo hapo, tusiendi tusihame, tungali kwanza hapo hapo, si ndio OG? Mimi kitu ambacho nataka nieleweshe kwanza, tuzo tatu zote zimeenda kwa Fabitozi. Una uhakika kwamba Fabitozi anajua kuimba?
Bro, kuimba sio sauti. Kuimba ni mwambatano wa vitu vingi, lakini ukawa na vidogo tu kwenye hivyo vingi umeua. Ukiangalia kuimba ni kuandika, kuimba ni kutafuta aina ya wimbo utakaopenda watu wengi, kuimba ni ujanja fulani utakao kwenye mziki, alafu kuimba ni siri kubwa sana ya production. Yaani ni production, mfano hii production ya beat kali. Alo Fabi, vipi utaruka nayo hii? Ni hizi. Fabi akija akiruka nayo kitu kimekwenda na kinapelekwa na beat. Mfano kwa MB Data. MB Data alianza kuimba akawa ni msanii mwenyewe anapelekwa na beat tu. Yaani kutokana na beat mdundo ni mkali, inaonekana au msanii anafanya vizuri. Kwa hiyo mziki ni siri ambayo inachukua vitu vingi. Ila ukimwangalia Fabitozi ni msanii ambaye anacheza, yani ni kama vile kuna ujanja fulani anacheza nao ili mziki wake uhiti. Kuna ujanja fulani anacheza nao tu kwenye mziki.
Bangu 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 lasesa abakobwa ntibasaba amahera. Lolilo asubire kwa Shanera. Indirimbo ya Sat-B na Fizzo. Mu Burundi ducukura igitoro. Ujya muzungu ahebe Natasha. Brarudi igabanye ibiciro. Imakani makani makanu. Nta myaka 100 n'ubundi. Umpa agacupa unyongera kandi. Tanganyika iduga ingozi. Bifese agure Ferrari. Shaka umugore afise ibisusu. Shaka umugore afise inoti. Shaka umugore afise ibisusu. Shaka umugore afise inoti.
Sio eti anaandika sana kichwa kinauma, hapana. Kuna ujanja fulani anacheza nao ili mziki wake uwe hit. Ndio kitu ambacho kinanifanya nichukue hizi tunzo tatu zote nizimpe Fabitozi. Kwenye uandishi, kwenye nini, kwenye nini, hayupo makini sana, lakini kuna kitu fulani anawakwepea kwa wenzao. Mpaka ukiangalia Fabitozi naweza kusema ndo msanii wa kwanza Rumonge kutoa video director Bujumbura kuileta Rumonge. Fabitozi tena ni msanii ambaye manake anatafuta maendeleo fulani kwenye mziki. Alafu ukiangalia swata zake sio nyingi. Kuna wasanii wanakesha kuboost ili mradi yani msanii unatoa nyimbo kwa siku inaingiza viewers 6,000 kwa siku hii moja. Alafu ukifika sokoni, ukitoka mtuanzie mfano Kudodani huko Ngayamba mpaka mwisho wa Rumonge mpaka sokoni, haujasikia nyimbo yake inalizwa na Montare, haujasikia studio inalizwa, haujasikia mfano hata kwenye radio analiza hiyo nyimbo, hizo views imeipata wapi? Ulaya? Bro.
Kwanza nyumbani kwanza tambuliki.
Kwanza nyumbani, fanya kwanza hapa nyumbani tunapenda nini? Turizishe kwanza sisi. Hivyo vikina Asake vya kina nani utavipiga huko baadaye. Sisi tupigie kwanza mziki fulani wenyewe tutakufanya tukuone wewe ni msanii ambaye unataka kuifanya hii Rumonge itoke chini iende juu.
Mwira OG, mimi nataka nifahamu kutoka kwako. Hivi unahisi kwamba ni msanii gani ambaye anakuboa sana kwenye industry ya game ya Bongo Flava?
Hilo swali haujalikamilisha. Msanii anaye ni boa.
Anayekuboa, yani kwa wale ambao ulisema kwamba hawajui kuimba, namna wanavyoimba hawakufurahishi wewe, wanakukeraga sana. Ni wanani hao?
Ya, mimi kuna wasanii kabisa sipendagi wawe wanaimba. Yaani ningekuwa labda mimi ni mfano ni shefu fulani kwenye polisi au kwenye serikali. Kuna baadhi ya wasanii mimi ningewafuata kaambia wewe acha kuimba, na wewe acha kuimba, na wewe acha kuimba. Yote ni kwa sababu ya kuchukua huu muziki wetu kuupeleka sehemu fulani. Unajua kama wanaojua kuimba ni wadogo Rumonge kuliko wenyewe hawajui.
Why? Kwa nini?
Kwa sababu unaweza ukaweka miziki mitano wakwambia chagua, nichagulie miziki kama 20 ya Rumonge. Ukaweka wenyewe wanajua miwili. Hii 18 yote inakuwa hawajui. Na ile miwili inaonekana kama ni mibovu kutokana na hizi.
Wanani sasa ambao wanakukeraga wewe OG?
Mimi kuna wasanii kabisa yani hii haitoshi kwambia H Beka wewe achana na muziki. Moja. Mbili, kamanda mkuu achana na muziki. Mbili. Fulani achana na muziki. Wapo wasanii wengi wanaimba lakini ya wapi? Yaani hata usikie yani utakufa unasikia unaona huyu tu anatia kelele mwenzake. Wapo wasanii ambao ukimfuata, oya mimi nimekusikiliza sana. Na nishaga sikia muziki mingi sana. Kama ukiangalia kazi yangu nashinda nasikia muziki, nashinda yani ninashinda kwenye yani niko kama na muziki fulani hivi nimeelewa. Baadhi ya wasanii wengi wanafanya muziki lakini kama hao wawili nimetaja hapo, fulani oya wewe achana na muziki, oya na wewe achana na muziki. Wapo. Lakini sasa wenyewe wakisha kusikia hivi wanafikiri kama vile nawachukia. Wanafanya muziki, muziki sio fani. Yaani unaweza ukawa labda mimi hapa mfano tu mimi Nitoke hapa studio leo leo, yani sijafanya kitu, nije nichukue gari niendeshe tu nimekuwa dereva. Lazima nigonge. Yeah.
Kweli kabisa.
Kuna kazi natakiwa uangalie kweli ina depend na afya yangu au ina depend na ujanja wangu ndo unaifanya. Sasa kuna wenyewe wanafanya muziki wa Rumonge na wakati sio fani, wanakuja kuharibia hawa ambao wanajua kabisa.
Kwa hiyo wakatulie kabisa.
Mimi naona watu waache.
Okay. OG, kwa mtazamo wako wewe, muziki wa Rumonge kwa namna hivi unavyouona na jinsi unavyoendelea, kwa mtazamo wako wewe unaona kwamba muziki wa Rumonge unaendelea? Kwa mtazamo wako unaweza kuzungumzia vipi? Tumeendelea au vipi?
Kweli tumshukuru Mungu, sasa hivi muziki wa Rumonge unaendelea.
Nipe sababu tatu ambazo zinasababisha kwamba zimeonyesha kuwa muziki wetu wa Rumonge unaendelea.
Sababu ya kwanza ni wewe kuwa hapa na kuuzungumzia. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, nakumbuka zamani kuna video ya msanii fulani, mimi siwezi kumtaja jina kwa sababu hatuko vizuri naye. Kuna video fulani hivi alishuti ikachukua gharama kubwa. Bro, video ilimaliza miezi 6 iko na viewers 200. Miezi 6 iko na viewers 200.
Miezi.
Lakini sasa hivi hata mwenyewe hajui akitoa nyimbo akosi 1000, akosi 500. Maana inaonekana kama kuna sehemu tumetoka. Ukaangalia hit song ya Rumonge inaishia ma 60, 60,000, 70,000. Maana tunatisha. Wakati hit song ya zamani ya Rumonge ilikuwa izidi 200. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa sana yapo yanakuja kwenye mziki. So ukiangalia wasanii wenyewe kama wasanii wenyewe wako wanafanya vizuri, hawaogopi kuwekeza kwenye mziki. Ukiangalia Fabitozi yuko na mabodyguard, wale mabodyguard lazima hao wanawapa pesa. Ukaangalia RV haogopi tena kuchukua milioni kutoa kwenye video, manake wenda anaona kama kuna njia ya kupata pesa au wenda anapata pesa kupitia mziki. Kiufupi naweza nikasema mziki unalipa. Zamani tulikuwa tunaandaga mashow. Nilikuwa naona wanaandaa mashow zamani. Naona wasanii wa Rumonge wanaomba. Wasanii ndio wanaomba. Tunaomba bana mtuweke na si hata tunani hata mziki umoja. Lakini hivi kabisa naona hata wasanii wa Rumonge baadhi wao wanalipwa mpaka hata pesa ili kufanya show. Kwa hiyo inaonekana kuna maendeleo na utakuja kulipa every day au itafikia kipindi one day utakuja kulipa.
Okay, safi sana. Lakini kitu ambacho nataka nifahamu kutoka kwako, then kuna wasanii ambao wanafanya vizuri na kuna kwa mtazamo wako na kuna wasanii wengine ambao hawafanyi vizuri. Mwira OG, naomba unifafanulie hichi kitu na ukiweke sawa. Kwa wale wasanii ambao hawafanyi vizuri, wewe unahisi kwamba ni kitu gani ambacho wanatakiwa kifanya ili at least wakufurahishe wewe au wajiendeleze, ili baadaye waje kufanya kitu kizuri? Ni ushauri gani ambao unaweza kuwashare nao na wakahisi kwamba wakipitia njia hii wanaweza wakafika, wakaanza kufanya vizuri na wakatoboa na wakawa kama wengine?
Kwanza wajiweke karibu na hao wenyewe wanafanya vizuri. Hichi kitu nimeshakiongea. Wakijiweka karibu na hao wanafanya vizuri bro. Davido na zaidi ya nyimbo zake 5 yani kaandikiwa. Yani nyimbo inaisha kabisa unaona kaandikiwa na mtu fulani.
Anaweka pale.
Kama wanataka kuimba basi wasogelee hao wanaojua kuandika na kuimba. Wao wanawaandikia afu kidogo wananunua. At least wakitumia hiyo njia wanaweza wakaenda, kwa sababu kuna msanii kabisa hajui kuandika afu hajui kuimba. Lakini ingekuwa hajui kuimba ila aliandikiwa, yale maandishi aliyoandikiwa akamfanya kidogo tumuelewe. Kwa sababu mziki sio sauti, ila mziki ni ujanja fulani upo au ni kipaji fulani unaweza ukawa nacho. Yeah.
Kwa
Kwa hiyo naweza nikasema mimi kipande wangu wale ambao sikuwataja hapa, enda mimi nimeona hawajui. Kuna watu ambao wanaona kabisa wanaweza, lakini wanaweza wakajitahidi kupitia hizi njia ambazo nimesema. Unaweza ukamtafuta, tuseme unaweza ukamtafuta Msamaria. Msamaria ni msanii mkubwa sana kwenye hii nchi. Unaweza ukamtafuta Msamaria, bro, nataka uniandikie hata bure, unaomba kuandikia kidogo, ukaimba, tukaona kama huyu jamaa anaimba kama Msamaria vile, tukaja kukuelewa kupitia Msamaria. Hivyo yani.
Mwira OG, unahisi kwamba ni collab gani ambayo unaitamani ije kutokea katika hapa Rumonge?
Naam. Hapa Rumonge. Natamani siku moja Fabitozi aimbe na William. Natamani hicho kitu. Siku moja Fabitozi aimbe na William. Moja hiyo. Natamani siku moja Fabitozi aimbe na Msamaria. Naona hizo zinatosha. Kwa sababu zingine bado. Yaani tunasema natamani Fabitozi au natamani Msamaria aende kuimba na Tekno.
Ni vitu impossible sana. Lakini hapa hapa Rumonge, Kirumonge Rumonge, natamani Fabitozi afanye na William. Natamani William afanye na Msamaria. Natamani wale wasanii wakubwa washirikiane, kwa sababu wakishirikiana kuna nguvu kubwa itakuwa. Kuna uajabu fulani wataonesha kwenye mziki mmoja.
Poa. Sasa hapa mimi na maswali yako kama matano hivi au manne, lakini yatakuwa ya TikTok. Mimi nakutajia kitu fulani alafu unachagua kimoja tu ambacho wewe kiko sawa kwa upande wako. Wow. Okay? You gotta talk? Okay. Fabitoz au FNG?
Fabitozi.
Pablo Mo au Das G?
Daz G.
Will Abuti au LY?
Abuti.
William Dori au Msamaria?
William.
Why? Kwa nini William?
Kwa sababu William mimi amenikosha juzi kati hapa. Kwa hiyo nikisema no na mnyima maua yake.
Buja Flavor au Bongo Flava?
Bongo Flava. Bongo Flava.
Bongo Flava. Okay, nini maana ya kuwa legend?
Kiupande wangu mimi naweza kusema legend ni mtu ambaye alifanya vizuri zamani. Basi.
Alafu nini maana ya sanaa?
Maana ya sanaa, labda sanaa maana kwa Kiswahili naweza kusema ni kipindi cha michezo, ni kipindi kinachoambatanisha michezo.
Michezo.
Yeah.
Kwa hiyo hapa hata kwenye mambo ya sport ni sanaa yenyewe.
Naweza nikaiweka hemo kwa sababu sanaa ni Kiswahili. Kiswahili ya kienei bro. Kiswahili ya kienei. Kuna shuka upo juu ushuke chini. Kuna shuka nashindaga nyau nalalaga nyumbani naijifunika. Kiswahili ya kienei vitu vinachangia majina vipo vingi. Ukiniambia mziki kwa Kiswahili, niambie maana ya mziki wa Kiswahili, labda sielewi hapo. Niambie mziki wa Kiswahili maana yake.
Unaweza ukagoogle na ukapata majibu.
Hapana, sio kwa sasa hivi.
Okay, no noma. Basi tunashukuru sana brother OG, tunashukuru kwamba kuna mambo fulani ambayo tulikuwa tuyafahamu na kuna vitu vingi ambavyo ulivyozungumza hapa, lakini kwa kumalizia kabisa, naomba utoe neno moja kuhusiana na sanaa ya movie hapa kwetu Rumonge kwa uchache tu. Neno moja.
Sanaa waache kwanza, kwa sababu wanalala sana. Sanaa Rumonge mimi siwezi kuiongelea chochote kwa sababu niliacha kuifuatilia baada ya miaka miwili iliyopita. Baada ya kuona wanalala sana. Na nilivyoona walirudi nilizungumzia, lakini nikaona tena wakalala. Kwa hiyo sanaa tuachane nayo tu.
Tuachane na
Rumonge sanaa chini sana.
tuzungumzia movie. Waache kabisa.
Waache kwanza.
Kwa nini sasa waache ndugu yangu?
Kwa sababu hamna wadhamini bro. Movie ni kitu ambacho, movie sio kama muziki. Movie ni kitu ambacho kinachukua gharama nyingi sana. Na wadhamini hakuna. Nakumbuka kuna jamaa mmoja alikuwaga na daftari kabisa, kashaandika movie. Akaniletea akanambia nimtafutie watu. Nikamwambia brother, twende tumuombe mtu fulani hivi kidogo, yeye maisha yako juu. Tukaongee naye, tumwambie akusapoti. Nakumbuka yule brother tulienda, tulivyomaliza kumhadisia, kumuomba pale, akawa ametuambia mimi nitapata ngapi nikitoa hiyo 600,000 mmenambia ndo budget ambayo inaweza ikafanya movie iwe yote itoke. Ilikuwa ni movie yenye episode 12. Tukamwambia brother, sisi tukimaliza kuuza tutaangalia at least kwa Rumonge hatuwezi kuuza CD za thamani ya 600,000. Yeye akatuambia nendeni mfikirie, mkaona mkiingiza ngapi, mimi nitaingiza ngapi kwenye hizo 600,000 zangu. Tukatoka nje mimi na yule jamaa tukaongea, tukaona hiyo hatuwezi kuipata kutokana na gisi tunaona tu Rumonge. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa movie kwanza waache, kwa sababu hakuna pembe hapa ya movie, hatuna TV.
Hakuna idea yoyote ambayo unaweza kawashare na waigizaji wa movie labda wanaweza kapitia hii na wakatoboa? Idea yoyote.
Labda wenyewe watakuwa labda wana msimamizi, labda niseme wenyewe wana labda mtu fulani amejitolea ameendelea, nitawasaidia. Wakiwa na huyo mtu naweza nikaongeza baadhi ya vitu.
Unahisi kwamba maneno yako yanakuwa yanakatisha tamaa sana? Unahisi kwamba mwigizaji yoyote akikusikia haya maneno yako, unahisi kwamba kuna nguvu yoyote ambayo utakuwa unampa?
Kwanza waigizaji wa Rumonge wengi ni marafiki zangu, wengi ni marafiki zangu, wananifahamu na wafahamu, najua maisha yao, hata malengo yao kichwani. Yani zile za kusema kwamba mpango wa kuja kuwa kama mwigizaji, tuseme kama Mugisha kwa hapa Burundi, kuja kuwa kama Mugisha hawana. Kwa hiyo wenyewe kwanza labda pazaliwe wengine au paje wengine, labda mimi na wewe sasa tuseme bro, tuanze kujifunza kuigiza.
Tuje tuigize kitu kizuri, labda tunaweza tukawa bora kuliko wao wenyewe hapo, kwa sababu waigizaji wengi washaga safiri kutafuta maisha, na walisafiri baada ya kuona ya kwamba hapa tunatwanga maji. Ukitwanga maji ni kurushia tu watu. Yep.
Sema bro, tunashukuru sana brother. Sema tu, kuna mengi ambayo nahisi kwamba tutapata nafasi nyingine na imani kwamba tutakuja kukuona.
Inshallah.
Ila tunashukuru kwa muda wako kaka.
Inshallah. Haya, na mimi nashukuru pia Chris TV, big up sana.
Safi. Haina noma. Basi unaweza kaendelea na shughuli zako tu, haina noma.
Poa poa.
Asante sana. Asante na heshima zenu kwa tayari. Umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inasomekana Chris alafu na kwa TV mwishoni. Nilikuwa pamoja na Mwira OG. Yes, huyu ni mmoja kati ya wafanyakazi ambao wanatumika katika studio ya Super Diamond Studio. Okay? Na kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa sana kuhusiana na hii sanaa ya hapa kwetu Rumonge. Kuna wasanii ambao wanawaboaga sana na wale ambao wanaboeka aliwataja hapa na alitoa ushauri, ukitaka ufanye vizuri sana unatakiwa upitie katika hizi njia ambazo brother OG amezungumzia hapa, okay? Make sure una subscribe kupitia YouTube channel yetu ikiwa ndo mara kwanza kabisa una join. Yes. Na ikiwa vizuri zaidi unaweza ka comment na uka like na ukapiga lock like nobody's business. Thanks director CP behind the camera. Piga lock like nobody's business. Halas.